Haya. So hawa president unaona hapa, huyu ni Bush. Na nikisema President Bush W iko ni Bush H, mtoto wake na sani yake. Ulijua vitu alifanya. Kuna Obama, unajua vitu alifanya. Kuna Donald Trump, unajua vitu alifanya. Kuna huyu sasa ananiita Joe Biden, unajua vitu anafanya. Hawa ma president wa US, hawa ndio watu wa kutangazia watu human right. Hawa ndio watu wa campaign kuambia watu human values. Hawa ndio watu wa campaign kuambia watu tunataka democracy kwa kila nchi. Unasikia? Hawa they preach water and they drink wine. They don't preach water and drink water. They preach water and drink wine. Boss, if you are preaching water, drink water. If you are preaching wine, drink wine. Hawa wa president unaona wako wengi wote wa US, tabia zao unajulikana kwa dunia mzima. Hakuna nchi US aliingia akaweka imani. Hakuna nchi US aliingia akaweka peace. Hao kazi zao ni kudivide, hao kazi zao ni kudhulumu. Na hao ndio watu wote kujitetea wanasema human right. Human right ambayo US anajua. Human right ambayo America anajua. Human right ni GAYSM, ukuwe mgay, ukuwe lesbi, ukuwe mwanamke mmoja unaolewa na mwanaume wengi. Alafu demokrasia ambao wanaongea juu yake ni ya kudhulumu, si ya kuweka haki. Sasa hiyo wameingia Kenya. Kenya itakuwa vita na Kenya ita divide. Kwa sababu gani? Wataki ku open server. Server lazima open. Kwa sababu gani? Hawa ndio waliingia Ruto hapo, hawa ndio walimweka hapo, na hao ndio wanamsupport na wanajua kitu walifanya. So server wataki kufungua na watafungua. Na hiyo ndio kitu ita divide Kenya. Hakuna mahali wameingia wakaweka amani. Na nitakupea mainchi kadhaa ambao waliingia kwa hizo mainchi na wako wameweka amani. Nitakwambia nchi one by one ambayo wako ndani yake lakini hawajaweka imani mpaka leo. Hawajaelezea kila kitu mpaka leo. Nchi number 1 ambao wameingia ndani yako ambayo hawajaweka imani mpaka leo. Angalia South Korea na North Korea. Hao ndio walidivide South Korea na North Korea. Unajua walifanyaje? Wana support pande moja, pande moja support, ili wauzie maslaha, ili wauzie ma weapons, ndio wapate faida kwao. Angalia Southern Sudan na Northern Sudan, waliwa divide. Pande moja anauzia maslaha ili apate nini? Biashara yake weapons inaendelea. Tunaendelea kuonyesha mainchi. Angalia nchi Palestina na Israel, wameingia huko ndani. Kazi moja wameweka state, iko na weapons, iko na maaskari, iko na majeshi. Ingine si state. Na hiyo ndio the oldest, na hiyo ndio inajulikana kwa map, na hiyo ndio inajulikana. Hawana ma weapons, hawana chochote. Pande moja wanamsupply ma weapons, wanapea pesa ili waendelee kuwa wao, biashara yao iendelee. Alafu wanamwambia human right. Angalia nchi nyingine Afghanistan, waliweka wakatoa manini, wakaua watu 20 years. Ni nini wamefanya huko? Angalia nchi kama Libya, walifanya nini kwa Muammar Gaddafi? Mpaka leo Libya imekuwa takataka. Angalia nchi kama Iraq, waliua Saddam Hussein, wakasema ni nini? Hakuna weapons, ili wauze masilaha zao. Mpaka leo iko vipi? Angalia nchi kama Syria, wameingia huko, wanauza weapons, wanaua watu mpaka leo. Alafu hao ndio watu kuambia watu human right. Hakuna human right Palestina, hakuna human right Libya, hakuna human right Afghanistan, hakuna human right Syria, hakuna human right Sudan, hakuna human right Korea. Human right hii inakuanga tu kwa watu wengine, kwa watu wengine kwa ina human right. These people were nafik. These people hypocrites. Hakuna kitu yote wanajua. America is hypocrite. Government of America is hypocrite. Hawa ndio watu wanasema Putin ashikwe. President ya Russia to be arrested. Why this president were not arrested? They talking about human rights. They're talking about human values. They don't know any values and they don't know about human rights. The value they know ni GAYSM, lesbian. Hizo tu ndio wanajua. They don't know anything about human right. The human right they know ni GAYSM, lesbian. Hizo ndio vitu natangazia watu dunia mzima. Kama hawa wanasema ukweli, wanataka human right, Waende waweke human right Iraq, waende waweke human right Libya, waende waweke human right Palestina, wasaidia wote